Mtazamaji, mwaka 1998 Dar es Salaam Young Africans iliweka rekodi ya kuwa klabu kwanza ya Tanzania kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya Afrika. Ulikuwa ni mwendelezo mzuri kwao Dar es Salaam Young Africans kwa kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kufika hatua ya juu zaidi kwenye michuano ya Afrika. Kama utakumbuka ni Yanga ambao walikuwa ni klabu ya kwanza hapa nchini kufika robo fainali ya michuano ya Afrika tena mfululizo mara mbili mwaka 69 na 70, mara zote wakitolewa na iliyokuwa timu ngumu wakati huo Asante Kotoko ya Ghana. Baada ya sare ya pande zote mbili, mechi ya kwanza ikienda katika neutral ground Addis Ababa ambako ikapigwa kura ya sarafu, Yanga wakatolewa. Na inaelezwa kwamba katika zoezi la kura la sarafu aliyekuwa nahodha wa Yanga wakati huo almarhumu Abdurrahman Lukongo alizidiwa ujanja tu na Mgana. Aliyekuwa nahodha wa Yanga wakati huo alizidiwa tu ujanja na mwenzake wa Ghana ambaye baada ya sarafu kurushwa yeye akaruka akashangilia. Baadaye nitakueleza kwa sasa juu ya nahodha Lukongo alikuwa ni mmoja wa wachezaji, lakini Kitwana naye alikuwa ni mmoja wa makapteni wa timu wakati huo. Baadaye nitaeleza kwa ufasaha. Najua Matimvu hayupo, lakini na Adolf yupo, atanitext hapa kunikumbusha. Na ilisemekana kura iliwapa nafasi Yanga kwenda semi final, lakini alizidiwa ujanja na mwenzake wa nahodha wa Asante Kotoko. Na mwaka 70 pia Yanga wakaenda katika hatua ya robo finali. Simba wakaja kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufika hatua ya juu zaidi 74 wakienda katika nusu finali ya klabu bingwa ya Afrika hiyo hiyo. Lakini baada ya muda mrefu wa timu za Tanzania kustruggle kwenye michuano ya Afrika, hatimaye mwaka 98 Yanga walifanikiwa kuwa timu ya kwanza ya Tanzania, andika hiyo Gen Z, kuingia kwenye hatua ya makundi ya hii michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Na wakuingia kinyonge, waliibugiza magoli 6-1 timu ya Kofi kutoka Ethiopia hapa hapa uwanja wa Uhuru. Sasa hivi wakati huo ni uwanja wa Taifa, sasa hivi ni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, baada ya sare ya 2-2 kwenye mchezo wa kwanza uliofanyika Addis Ababa. Na Kofi haikuwa timu ya kinyonge, ilitoka kuitoa timu ya El Ahly ya Misri iliyokuwa bingwa. Walitoa El Ahly waliokuwa mabingwa na full mziki. Usisikie habari kwamba sijui El Ahly walikuwa full mziki na wakatolewa. Kwa kuna hofu kubwa kwamba Yanga hawawezi kumtoa mbabe wa El Ahly, lakini waliweza kufanya hivyo. Katika mwaka huo Yanga ilikuwa chini ya mwenyekiti marehemu Ngozoma Matunda. Makamu mwenyekiti alikuwa Ali na Manganya, katibu mkuu alikuwa Mutani. Baadaye mapinduzi huku na huku, akaondoka akaingia Maligo pale, walipita pita tofauti, lakini meneja alikuwa Ramesh Patwa. Ramesh Patwa, na meneja msaidizi alikuwa ni Mohamed Binda. Asilimia kubwa ya viongozi waliokuwa na timu hiyo wakati inafuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza mwaka 98 wameshatangulia mbele ya haki, na wachache waliobaki ni pamoja na Abbas Abudu Bomba, yeye alikuwa ni katibu mipango, lakini pia Hashim Remsi Kambi, yeye alikuwa ni katibu mwenezi. Niwatafuta hao wako bize. Remsi Kambi Bongo Movie Star yupo location leo ana shuti, na Abbas Abud Bomba ameenda Bukoba kwenye mapumziko, lakini meneja msaidizi Mohamed Binda, mchezaji wa zamani wa mpira, mwanakabumbu wa zamani Maradona. Mohamed Binda amecheza timu mbalimbali, amecheza Bohari Kuu, amecheza Pan Africa, wanamfahamu watu wa mpira hapa Dar es Salaam. Amekuwa kiongozi wa mpira IDFA, DRFA na sehemu nyingine, ni mtu wa watu sana Mohamed Binda. Leo nimemwalika hapa akiwa meneja wa Yanga ya kwanza kufuzu hatua makundi, atukumbushe mambo yalivyokuwa. Binda, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wakati nilikuwa nakumegea hapa, kuna mwamba mmoja alikuwa ananiangalia jicho fulani, yuko kwa nje kule, yani hataki mimi niisifie Yanga, wakati Yanga ni timu ambayo ina makuu yake katika historia ya nchi. Huyu unamchukuliaje huyu mwamba?
Unajua kila mtu na sana.
Lakini mko naye kibada veterani.
Ya huyu tuko naye katika Galacticos na pia timu yangu ya mimi kiongozi wa timu ya Muhimbili ni mwenzetu sana sana.
Kwa ni mwenzenu. Sawa sawa. Naam.
Na yeye haya mambo anayofanya ni vitu vya kawaida kwa sababu tuna upinzani fulani fulani.
Aha, mpinzani wenu.
Mpinzani.
Sawa. Binda, nataka kwanza utukumbushe historia yako ya wewe kuingia Yanga. Uliingiaje Yanga? Ulikuwa mpenzi mwanachama, sawa. Yanga wakati ule kwanza kupata kadi mlolongo wake ni mrefu sana. Mimi na rafiki yangu ili kupata ile kadi ya Yanga alianzia kwenye tawi lao huko, maombi aende, viongozi wajue wathibitishe, paka waambie bwana kadi hii hapa, jasho limekutoka.
Kweli.
Kwanza ieleweke ya kwamba mimi wakati naingia Yanga eji yangu ilikuwa inafanana kabisa na wachezaji wakati huo wakicheza.
Nini? Nini?
Maana yake wachezaji ambao nilikuwa nacheza nao, mfano Shaban Ramadhani, Salvatore Edward, tulikuwa tukicheza nao katika ligi mbalimbali.
Nini? Mm.
Sasa wakati wao wanaendelea kucheza, mimi bahati nzuri nilipata kazi nzuri sehemu, nikaacha soka nikawa nafanya kazi. Nilikuwa meneja wa kampuni za Baghdadi, mimi ndio nilikuwa meneja mkuu. Na kuingia yangu Yanga ilikuwa tunaenda Zanzibar. Mimi nilikuwa na bosi wangu, tulikuwa na miadi na marehemu Hassan Diria kikazi. Tulikuwa katika boti ndio na Yanga nao walikuwa wanakwenda kucheza ligi kuu wakati huo ya ligi ya Muungano. Tulipanda boti moja. Na baada ya kufika kule Yanga ilikwama kidogo katika matatizo ya kifedha, unajua ilivyokuwa zamani.
Mm.
Basi wakanipigia simu kwamba bwana njoo tusaidie na nini. Na mimi wakati huo nilikuwa alhamdulillah kidogo na ni meneja wa kampuni kubwa, kutembea na fedha kidogo ilikuwa sio jambo la kutisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikasaidia. Wakati nasaidia lile jambo, kumbe yule mwandishi mmoja anaitwa Sale, na Sale wa Zanzibar yule Sale, Ali Sale alikuwa anaona lile tukio,
Mm. Ali Saleh. Mm.
akalichukua akalitangaza, bwana Yanga ulikwama nini, akatokea mtu akasaidia anaitwa Binda nini, pale jina ndio likaanza kuchomoza.
Mm.
Baadaye wakaja wazee wa Yanga wakaniomba, bwana huyu Patwa kidogo hali yake ya kiafya sio nzuri, tunaomba umsaidie.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona mimi mwana michezo, na ukichukulia vijana wanaocheza wakati huo walikuwa marafiki zangu, na pia hata kocha alikuwa Badi Saleh alishanifundisha timu ya Bwari Kuu.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema na mimi nina uwezo wa kuongoza, basi acha niongoze. Nikaingia hapo.
Mm.
Na baadaye Patwa siku moja akaja nyumbani kwangu kanifuata Kariakoo, akaniambia bwana mimi naumwa sana, macho sioni, naomba sasa wewe uwe meneja mkuu.
Mm.
Na mimi nikasema basi hii fursa ya mimi kuacha kucheza lakini kuongoza nitaweza.
Ndio, ndio. Mm.
Basi ndio nikaingia katika kuongoza.
Kuongoza mpira. Sawa sawa, historia nzuri sana bwana Baghdadi. Umetukumbusha mzee wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Sawa,
Wako wawili, mmoja mkubwa alikufa lakini mdogo bado yupo.
mdogo bado yupo, yule wa karibu na wa Red Stand ndo alikuwa.
Mohamed Iqbal ni huyo nilikuwa kwa nini yeye alikuwa nilikuwa na mimi bado yu hai.
Ah,
Anaitwa Mohamed Iqbal Baghdad.
aha, sawa sawa,
Na mtu mwema kidogo.
mtu mwema, wote watu wema. Nakumbuka yule wa karibu na Red Star yule ndo namkumbuka sana.
Ndio sana.
Sasa baada ya kuingia Yanga ilikuwa ni mwaka 90, hiyo ilikuwa 97.
97 98
Na 98 pia mkoa mko na timu pale.
niko na timu
Timu yenu iliyokwenda kuitoa Kofi ilikuwa chini ya kocha marehemu Tito Maluvanda na msaidizi wake alikuwa ni Fredi Felix Isaya Kataraia Minziro Majeshi.
Marwan Mingi Sada
Kapteni wa timu alikuwa Ken Mkapa, baadaye atakuja hapa.
sana.
Mm-hmm. Ilikuwa kuna migogoro migogoro up and down sana. Yani Yanga ilikuwa na migogoro migogoro mingi kipindi kile, kutembeza kofia jukwaani, kuichangia timu, timu kutekwa, timu nalala inaamkia iko bahati nasibu, timu nalala inaamkia iko Taifa B, huku na huku migogoro, mara mtu akapewa kontena akasaliti wenzake na nini, vitu vingi. Najua Dua atacheka histori. Tuendelee.
Ni kweli, unajua soka ya zamani tofauti na sasa. Zamani ilikuwa ridhaa. Anaweza mchezaji leo akasajili akaamua tu yeye mwenyewe hataki kufanya mazoezi, hataki kuja katika mpira na una la kumfanya, kwa sababu kulikuwa hakuna, sio soka kama ya sasa ya mikataba, mchezaji analipwa vizuri, tofauti. Zamani ilikuwa hata mambo ya kuwalipa wachezaji tulikuwa sisi viongozi. Kwa mfano mimi nilikuwa na wachezaji kama wanne na walipa mimi mshahara mimi mwenyewe binafsi, na kiongozi mwingine anafanya hivyo na kiongozi mwingine anafanya hivyo. Sasa ilikuwa kwamba kwa mfumo ule hata uongozi na walikuwa nao uongozi, migogoro ilikuwa mingi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiria kipato zaidi, yani waongoze wapate kuendesha maisha yao, tofauti na kuongoza kama sisi wengine tulikuwa tunajua soka ni nini na tuongoze vipi, na tulikuwa tunatoa pesa zetu mfukoni kuendesha soka, lakini wengine walikuwa wanataka kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo pale kulikuwa na migongano kwa watu hao, watu wenye nia tofauti mbili. Sisi tunataka kuongoza soka kinavyotakiwa, kupeleka mabadiliko ya soka kama ilivyokuwa sasa hivi, wenzetu wanataka mambo ya kula. Kwa hiyo kwa tunavutana vutana sana. Kwa hiyo ndio maana kwa tunasuasua.
Sawa. Wakati mnajiandaa kwenda Ethiopia na huku tayari watu wakijua kwamba Kofi imetoka kuitoa El Ahly, kulikuwa kuna hali fulani hivi ndani ya kambi tofauti na ile ambayo ilikuwa nje ya kambi kwamba Yanga hawatoboi. Ndani ya kambi ya Yanga ilikuwaje wewe kama meneja?
Siri kubwa ilikuwepo, unajua mimi mtu wa mjini, mimi nimezaliwa mjini. Kwa hiyo lugha za kimjini nazijua. Nilikuwa na neno langu moja nilikuwa naliandika mara kwa mara na nilikuwa nikiwatumia sana wachezaji, nikwambia chozi la mnyonge malipo kwa Mungu. Chozi la mnyonge malipo kwa Mungu. Maana yake kwamba hapa sisi tulivyo hatuna jinsi yoyote, ni sisi ni sisi tu, kuweka historia ni sisi, kuendesha maisha ni sisi. Kwa hiyo sisi tusitarajie kwamba atatokea mtu mwingine atusaidie. Kwa hiyo tupambane sisi wenyewe. Kwa hiyo wachezaji ile falsafa kwa wameishika, na kwa bahati nzuri Ken Mkapa ni mwelewa, ni mtu ambaye mwenye nini kidogo. Kwa hiyo akawa anabeba yale ule ujumbe anawapelekea wenzake, anambia bwana, hapa kidile mwali kivike, yani hapa munu afile munu, maana mtu na mtu na mtu tupambane. Kwa hiyo wachezaji wakawa na moyo wa nini sana yani kupenda timu ikawa kumezidi sana kuliko tofauti.
Makelele.
Kwa hiyo katika hali hiyo wachezaji wamekuwa wanapambana kwa hari, yani hari zaidi kuliko hata kipato, maana kipato ilikuwa hakuna.
Sawa. Mmekwenda mmepigana, mmefanikiwa. Mechi ya kwanza, nakumbuka mechi ya kwanza ilikuwa ya moto kweli kweli.
Sana.
Ilikuwa ya moto sana sana, mlichezewa mpira mwingi tu, mlifanikiwa tu kutoa sare. Taswira ya ile mechi inakuijia?
Inanijia kwa sababu falsafa ya mpira wa Ethiopia ni kupiga pasi fupi fupi sana, wajanja wajanja sana. Hata juzi walipokuja kucheza na timu yetu ya taifa walikuwa wanacheza pasi fupi fupi sana. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wajanja ya kupenya penya, lakini sasa wachezaji wetu sisi walikuwa wanalielewa, wachezaji wetu wanalielewa kiasi ambacho cha kutaka kukabiliana na wachezaji kama wale, lazima kwanza uwafike. Wanasema ugongane nao, maana yake ukigongana nao hawapati nafasi ya kupenyeza zile pasi. Kwa hiyo wachezaji wetu walifanya hivyo na wakafanikiwa, tukapata sare.
Unaonekana na kumbukumbu nzuri Binda. Wakati huo marehemu Antonio Bell alikuwa ameshapata ajali ile, alikuwa hayupo kwenye timu, sio?
Ndio.
Ndio kipa alikuwepo Manyika na Mfaume
Na Katuba
Katuba, mlikwenda naye kule ndio, na nafikiri ndo alidaka ile mechi,
tuenda naye alidaka mechi na hapa pia akadaka yeye zote mbili,
alidaka zote mbili. Baada ya hapo ndo mkaenda Songea, ile akapata ajali.
akapata ajali na akapotea kwenye soka,
Yes. Sawa sawa, na nafikiri ndo ile mlivyotoka tu Ethiopia ndo mlienda kule.
tuenda kule.
Sawa sawa. Mechi zote zile mbili alidaka vizuri. Je, kikosi tukumbushe. Golini marehemu Katuba, namba 2
Golini nakumbuka Katuba alikuwa mzee Abdalla namba 3, lakini nakumbuka alikuwa pia Msheri.
Mzee Abdalla. Mwanangu Kenya alicheza hiyo mechi.
Keni alicheza namba 3. Unajua Keni wakati mwingine
Back four alikuwa ni Msheri na Banza Shikala na Paul John Masanja.
na alikuwa Jani Masanja, alafu alikuwepo Msheri, alikuwepo Akida Makunda,
Masanja. Msheri alikuwa kwenye timu. Namba 4 na 5 ya Yanga. Yaani watu wa katikati watatu.
alikuwa Masanja.
Na ngoja, Paul John Masanja beki mstaarabu center half.
Ndio, sawa.
Namba 4 anacheza Abdalla Msheri alitoka Dodoma, sasa hivi yuko South Africa.
Abdalla Msheri alitoka Dodoma kwa moto.
Alafu Banza Shikala alikuwa anacheza defensive midfield Mkongo namba 6.
Namba 6, sawa.
Pale juu Dr. Salvatore Edward namba 8.
Salvatore Edward, sawa. Ndio.
Sawa. Sasa huku wawinga huku alikuwepo Ildefonso Mlima, alikuwepo Edibili mwenyewe mtu mzima Said Fazal Tingisha.
Namba
9 na 10 pale ilikuwa Yanga ishabadilika. Ilikuwa namba 10 anacheza Edibili wakati huo, namba 9 Mohamed Hussein.
Edbili, sawa, Mohamed Hussein.
Alafu winga moja walikuwa wanafanya hivi.
Chenge mpaka marehemu Abdul Maneno alikuwepo
Ile ilikuwa Yanga moja. Abdul Majid sasa alikuwa sub na Idi Moshi. Idi Moshi kipindi kile wanaingia Yanga walikuwa wanatokea benchi wakienda na wenyewe wanakwenda.
na Idi Moshi. Pamoja. Yaani ilikuwa kikosi kile ya alikuwepo na Sekilojo na kikosi kile kinafanana kidogo na kikosi cha sasa cha Yanga.
Sekilojo simsahau. Sekilojo.
Maana yake ilikuwa kwamba anatoka mchezaji anaingia mchezaji. Anayetoka unasema, unauliza kwa nini anatoka yule, lakini anayeingia unasema kumbe kwa nini huyu kachelewa kuingia. Yaani kama Yanga hivi sasa ilivyo. Akisema okay, apumzike Aziz Ki, Chama yupo, akitoka huyu yule yupo.
Ugali moto mboga moto.
Kwa hiyo na hata kikosi kile kilikuwa unafikiria kwamba hapa atoke Akida anaingia nani?
Kuna watu mwasahau hapo. Kulikuwa kuna center back mmoja naye alikuwa anacheza pia. Mrefu sana.
Nafikiri kama Mafuru alafu na
Mafuru, Daudi Mafuru alitoka Majimara. Afu Rajab Masale midfield moja kwa bechi kwa besha kwa watu wamechoka choka, watu wazima wanatolewa, ndio anaingia yeye, anaingia Idi Moshi.
Edi Moshi. Sasa
Alikuwa ana nguvu afu ana Muzamil type ana
wanagonga. Unajua soka ina ujanja wake.
Ila Rajab Masale sijui yuko wapi.
Hata makocha kina Adolf nao wanafundishaga hivi vitu kama hivi. Maanake kama timu inakuwa na ujanja wa kupiga piga pasi nyingi, utawafanya nini? Dawa yake wao kuwafika. Ukifika, unajua moja ya sifa ya
Kuna mtu mmoja anataka kutuchanganyia habari, anasema eti Salva mwaka 98 alikuwa amekwenda sijui Mtibwa. Sio kweli. Iko hivi, mwaka 98 Salvatore alikuwa yuko Yanga Afrika. Salvatore yuko Yanga Afrika na amecheza mechi zote. Salva mwaka 99 Yanga amekwenda kuchukua kombe Uganda, Salvatore yupo.
Uganda yupo.
Walivyotoka kule Uganda ndo Alex Kajumulo akamrubuni, akamchukua Salvatore akampeleka sijui Marekani, ndo alipoondoka.
Sawa. Ndio.
Alikuwa kabla hapo Salva alienda Uturuki.
Sawa sawa.
Akarudi Yanga anacheza mechi, kasuka nywele kwa mara ya kwanza, mlokole kasuka vinywele hivi. Sote ni mambo ya mpira bwana, hebu tulia Keni bwana wewe. Wewe una kila sisi tunaandika.
Hiyo unayosema ni kweli kwa sababu nahodha wa tuliochukua kombe kule Uganda ni alikuwepo Salvatore Edward. Sasa
Na yeye na Marehemu Gulamali na Mzee Makamba ndo kombe limeinuliwa hivi. Umeona?
nakumbuka hata tuko ndani ya ndege, Gulamali ataka kushika kombe yeye atoke nalo. Mimi nikiwa meneja nikamwambia hapana Gulamali.
Akateremka nalo hiyo.
Nikamwambia Salvo wewe ndio captain unatakiwa ushuke naye, ndio akashuka nalo yeye.
Teremka nalo. Airport maalum, mwambie dua asikie hizi habari, lazima dua asikie.
Hiyo
Airport maalum. Wakati ule ile Terminal 1 ile, sawa? Wakishuka nashuka mwenyewe mwenye nchi, Mwalimu Nyerere au Rais Mkapa.
sawa.
Lakini Yanga walishukia kule Terminal 1.
Alishuka.
Pale jaa pale watu wamekwenda. Lazima hizi habari dua azijue.
Nakumbuka Sumaye waziri mkuu alikuwepo pale, mimi nilikuwa nimekaa naye.
Sumaye Makamba.
Unajua aliniambia neno gani? Aliniambia, kijana, nyinyi mnatuzidi sisi watu wa siasa. Maanake wakija wageni wa kisiasa wapokelewi kama walivyopokelewa Yanga, yote ilijaa kule kule.
Ala.
Aliniambia hivyo, kijana, mnatuzidi watu wa siasa.
Sasa ilijaa watu wengi, watu walikuwa wengi sana. Yanga watashua kombe Uganda. Anyway, turudi kwenye michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika, namna ambavyo Yanga wanaweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kwenda kwenye hatua ya makundi. Baada ya draw ya 2-2, nakumbuka Sekilojo alifunga goli kule kwenye ile goli mbili.
Alifunga
Na goli lingine alifunga Sanifu nafikiri.
Sanifu la
Sanifu Lazaro. Sijui, lakini naamini kabisa ngoja.
sijakumbuka vizuri. Unajua ni muda
Kuna message zimeingia hapa. Binzubeli umesahau ile Martin, ni mimi, ile Martin ya kuwepo ashaondoka. Sasa katika wale waliokuwa wameondoka ndio ile Martin. Ile Martin mwaka 68 yuko Majimaji ya Songea huko. Sawa bwana. Hachezi na Daima Mohamed Hussein, anacheza na Omari Daima, mdogo wake Mohamed Hussein.
Ndio Omar Day. Sawa.
Yuko yeye huko, yuko kina David Mjanja, Amri Saidi Stamu, wako huko.
Sadak. Sasa hakuwepo
Ndio hivyo. Tunakumbushana Adamu Wagoba naye Ngandu Ramadhani, Anwari Azizi. Ngandu hayupo huu mwaka 98 Yanga.
kweli.
Anwari Awazi 98 alikuwa anaumwa, hakuwa kwenye timu.
Hakuwepo kwenye alikuwepo lakini hakucheza.
Sasa 99 ndo akaja akafanya mazoezi, akaja akawaka sana 99.
Akawaka. Sasa
Lakini kwa muda mfupi tu kuna mtu akaitwa Eustace Bajwala ambaye alitolewa, ndo yeye akaja kumtoa Anuari.
Bajwala beki tatu.
Bajua Anuari tena mpira kidogo na mambo mengine kidogo. Dua anajua. Sasa tuendelee na habari zetu. Wanatuchanganyia habari, tutachelewa hapa. Kuna watu wengine wanatusubiri. Zuberi, mwambie Binda akitoka hapo ayo maokoto atuletee kijiweni kwetu kwa Khalid Magomeni Mapipa, mtaa wa Suna Njaruka.
Huyo ni rafiki yangu daktari, mwana Yanga. Bwana nitakuja ndugu yangu, hamna shaka.
Sawa. Sawa. Sasa amsalimie Pondamali yuko pale kijiweni. Sasa mmerudi kwenye mechi ya marudiano hapa. Mmetoa draw 2-2. Mlikuwa mnafikiria nini? Maana wakati hata posho matatizo. Na kuna mgomo uliripotiwa, kuna mgomo uliripotiwa.
Unajua ile hali waliokuwa nayo wachezaji wa zamani ingelikuwa sasa hivi na hizi mapato wanayopata, sijui nafikiri nchi yetu ingekuwa vipi. Kwanza ieleweke tu kwamba zamani ilikuwa kikosi kikubwa kilikuwa ni wachezaji wazao, na hali waliokuwa nayo kama ndio ingelikuwa hivi sasa na haya mapato waliokuwa nayo, basi mimi nafikiri hata timu yetu ya taifa ingekuwa kubwa sana.
Sawa. Mambo mawili, motivation kutoka kwenye mchezo huo. Kuna research ya vyombo vya habari ilikuja kwamba Yanga wakiingia robo finali watapata dola 40,000 CAF. Dola 40,000 ikawa motivation kwa wachezaji kwenda kupigana wakiamini ile hela wataipata wao. Na kweli wakaenda wakapigana.
Ndio.
Na ndio ilikuwa siri ya ushindi wa 6-1. Wanasema hivyo. Baadaye Kenya atakuja nitauliza, walikuwa motivated by dola 40,000. Wakati huo tulikuwa tukiconvert kwenye shilingi tunaandika habari milioni 90.
Ndio.
Yanga milioni 90.
Unajua ipo hivi. Zamani kisoka hata wachezaji wanacheza lakini wanategemea sana gate collection. Kwamba kipato kinachopatikana kwenye kiingilio basi kuna pasenti ya kwao na pasenti labda ya klabu kuendeshea. Kwa hiyo wanapambana wachezaji wafanye vizuri ili watazamaji waje vizuri. Kwa hiyo hata hilo wanalolisema ilikuwa ni katika mifumo yetu sisi, kipato kinachopatikana sehemu kubwa tunaelekeza kwa wachezaji. Kwa mfano kama kombe la Afrika Mashariki na Kati Uganda, tulipokwenda kule tukapata dola 10,000. Dola 10,000 ile ilikuwa na mashaka, yani ilikuwa na utata sana kupata.
Haikutoka mpaka yaani sijana kama walipata leo.
Ilitoka. Kwa kweli hela ilitoka ikapita viongozi kwa viongozi.
Haikutoka.
Inakuwa mkweli. Marehemu Ndolanga angekuwa haya angekuwa anajua.
Ngoja nikukumbusha mimi hapo hapo. Yanga baada ya kuwa bingwa mwaka 99 walitakiwa waende kutetea kombe Rwanda. Wakati huo tayari kiongozi mkuu wa Yanga ni Tarimba Abasi.
Ndio.
Mpaka wakati huo hela Yanga hawajapata. Yanga wakaweka condition ili tuje tutumieni zawadi ya Uganda, haikutumwa. And that's why Yanga wakwenda kutetea kombe Rwanda.
Sahihi, lakini labda mi ngoja nikupe kwa undani.
Umeelewa? Kwa hiyo haikutokaga ile.
Ile pesa ilitoka ikafika mikononi mwa Ndolanga.
Usitaje jina la mtu.
Ilifika mikononi kwa mtu mmoja, ikafika mpaka kwa viongozi wa Yanga. Lakini wakati huo mimi na Shungu alikuwa kocha, tulifanya taratibu wa kutafuta pesa sehemu nyingine, tukakopa kwa mfanya biashara mmoja wa Kikongo dola 10,000. Tukawa tunatembeza kwa kila mchezaji pesa. Sisi wachezaji tuliwapa pesa ile, wachezaji kama wachezaji tulimalizana nao. Lakini huku tukatarajia ile hela ikija tuta refund kwa mhusika. Lakini kilichotokea baadaye tukapata undani wa lile jambo kwamba pesa ilitoka lakini ilikuwa mikononi mwa watu. Kwa hiyo pesa ile ilitoka lakini iliishia mikononi mwa watu. Na mimi binafsi nafahamu kwamba pesa ilitoka iliishia mikononi mwa watu. Hatukutaka tu vurugu. Mimi nikatafuta pesa sehemu zingine tukalipa pale.
Huu mpira una mambo mengi sana. Sawa. Sasa okay. Baada ya ushindi wa goli 6-1 na Yanga kwenda hatua ya makundi, kitu kilichofuata tu kwenye hatua ya makundi ni uboreshaji wa timu. Kuna wachezaji walikuwa targeted kusajiliwa watano. Nakumbuka ilikuwa sajiliwe Macho, sijui Tigana, Modesti na Shaban Ramadhani na Monjari Seki. Tigana na Tigana walifanya mpaka watu waliunga na timu mazoezini.
Ndio.
Macho sijui ilikuwaje, ITC sijui alikosa, akaenda baadaye akaenda Mtibwa.
Ndio.
Na Tigana ilikuwaje kuwaje aliondoka.
Ndio.
Mungu ampumzishe kwa amani Tigana. Nini kilishindikana Tigana na Macho kujiunga na timu wakati ule? Wewe ndio ulikuwa meneja, ndo kipindi kile meneja ndo kila kitu, form mama na kaa nazo yeye nyumbani Kariakoo.
Kweli. Na wachezaji karibu wote walikuwa wanajua, lakini swala la Macho lilikuwa, swala la Macho na Tigana lilikuwa linasimamiwa na uongozi wangu wa juu zaidi.
Ya basi.
Ilikuwa inasimamiwa na kaka yangu Francis Kifukwe. Ndio alikuwa anasimamia, na hata ili kuja kuharibika ilikuwa swala lile alikuwa angepaswa kujibu Kifukwe, kwa maana alikuwa anaelewa yeye nini kilichokwamisha. Isipokuwa tu kwamba kwa yote haikuwa riziki kwa wale wachezaji kuchezea kwetu. Ndio hiyo ndio kikubwa zaidi.
Na ndio kwa mwisho wa historia ya Macho ndani ya Yanga, kwa sababu Macho alitokea waziri mkuu nafikiri, anajiunga na Yanga baada ya kushaini Yanga ndo akaenda South Africa.
Ndio waziri mkuu.
Walitegemea angerudi kuwa Yanga, baadaye ikaja kabadilika, Macho ni Simba mzuri alipokwenda Simba.
Simba na yeye mpaka sasa bado anashabikia Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba kama vile Dua Said umchukue umpeleke Yanga, si unajichekesha tu. Yani
Kumbe Dua ala, mimi vitu vingine vya Dua sivijui, hebu niambie. Kwa hiyo Dua kabla hapo alikuwa Yanga.
Yule mtu wa Kigoma mimi namjua. Kuna mtu wa Kigoma akawa Simba mara chache sana. Yule kwa anamshangilia Said Swedi yule.
Sawa.
Swedi kaka yangu huyo. Na anapiga na anafunga vichwa kama Said Swedi. Basi jamaa, huu utani msije mkasema nini utani rafiki yangu.
Tena Saidi Swedi bwana, Skadi bwana, tena umenikumbusha kuna ujumbe wa Saidi Swedi Skadi hapa aliandika, Binzubeli, kipindi hicho katibu wa Yanga alikuwa Fidel Castro Mpondela. Jamani, haya mambo ya mpira tuulizeni sisi tuwasaidie. Fidel Castro mwenyekiti wake alikuwa Idrisa Jabiri Katundu. Mwenyewe bwana aondoka. Katibu wa Yanga wa uchaguzi huu ambao uliweka matunda alikuwa Frank Mutani, ambaye naye Magani Sigola hela bilioni 2 ile huku na huku watu pwa.
Mutani sana
Sasa basi mtuulize, sio mnatuandikia kama mnajua. Haya, mwaka 98 pia Uganda alikuwepo Kaliongala na Sekocha. Sasa 98 mashindano gani? Comrade, 99 haya mashindano tunayozungumza, usichanganye. 98 ligi ya mabingwa Afrika, 99 ni kombe la Kagame ndo alikuwepo Kaliongala, Sekilojo na hata nani Raymond Ndunguro kocha alikuwepo.
Kalonga.
Hawa watu watatuondoa mchezoni, sawa. Lakini kitu kingine cha kihistoria ni kwa mara ya kwanza kwa mazungumzo ya mezani na maridhiano, Yanga ikaazimu wachezaji watatu kutoka Simba.
Ndio
Shaban Ramadhani ambaye alikuwa wakati huo naye kwa mkopo Mlandege ya Zanzibar akaja kucheza Yanga, na Modesto alikuwa Zanzibar, Shaban na Modesto akaja kucheza Yanga, na straight kutoka Simba Monja Liseki.
sawa. Modeste na Moja Liseki.
Nataka kujua ukiwa kama meneja wa Yanga, hii dili ilifanikisha vipi kipindi kile?
Ile dili ilifanikishwa kutokana na uhusiano. Unajua uhusiano sasa hivi nafikiri kama afadhali huyu Engineer Hersi anajaribu kurudisha ile hali ya maelewano katika hivi vilabu. Lakini zamani pamoja na upinzani wetu sisi kama viongozi tunakutana kujadiliana hili na hili na lile, na halafu ilikuwa tunaangalia mustakabali wa soka letu la Tanzania kwamba jamani, hapa sisi tumepungukiwa, je, tukifanya hivi inakuwaje? Kwa hiyo tukawa tunakubaliana, tuna wachezaji kuazimana kama hivyo. Ikifikia hatua hata migongano ya double registration kama ilivyotokea ya Kagoma, tunakaa jamani, inakuwaje, vipi huyu mtu mmoja atusumbue sisi vipi? Basi ende kwako, ende kwako, basi lipa hivi na kuna lakini sio kama sasa hivi unaona eka eka Kagoma huku Kagoma huku, mara hivi huku anacheza huku anazuiliwa
Okay. Sawa sawa. Ilitarajiwa baada kwanza anyway tumalizie hili timu of course ups and downs za timu ni na hali iliyotokea, mara timu imetekwa na timu ya kufanya vizuri, concentration ya wachezaji kwa vizuri, lakini pia na hata dola 40,000 pia na yenyewe ilichangia, kwa sababu wachezaji walitarajiwa wangeipata hawakuipata, ilichangia.
sana.
Tusiende tusikite sana huko, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Nataka kujua watu walitarajia sana baada ya yale mashindano wachezaji wote waliotoka Simba wangebaki Yanga, ila alibaki Shabani tu. Ama hamkujaribu kuwashawishi na Monja pia na Modest wabaki, kwa sababu wakati ule Keni umri ndio ulikuwa unampa mkono, Modest ingekuwa mrithi wake sahihi kwa wakati ule.
Unajua ile ilitokana na ahadi tuliyokuwa tumewekeana ya kwamba wachezaji wanacheza huku lakini baadaye warudi katika timu yao. Shaban Ramadhani alinogewa na soka ya Yanga wakati ule. Na yeye pia
Hata Shabani mwanae sana dua kipindi kile.
sawa, lakini mimi nilikuwa naye karibu zaidi kwa sababu Shaban Ramadhani ilikuwa rafiki yangu na ilikuwa tukicheza wote huko Temeke, alikuwa anachezea Wasibu, mimi nachezea Bwari, yeye timu za mimi hazina.
Sawa, muda umetupa sana mkono Binda, tayari dakika 8. Tusonge mbele na mambo mengine. Na kwa muktasari umesema Yanga ile yenu 98 kama Yanga hii, kwamba kinatoka kitu kinaingia kitu. Umeona bwana. Kipi haswa ambacho kinakuvutia kwa Yanga hii ya sasa ambao kocha wake ni Argentina Miguel Angel Gamondi?
Hii inanivutia kwanza ya jinsi wanavyocheza ari, lakini kikubwa zaidi unaangalia maisha nje ya uwanja, unaangalia maisha yao kambini, unaangalia maisha yao. Kwa hiyo hii nayo inanivutia sana katika
Sawa basi, kwa sababu hiyo basi tumpe maua yake GSM na Engineer Hersi kwa kuifanya Yanga iwe ya moto.
sana sana sana.
Mtazamaji, usikose mechi ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. CBE wanakuwa wageni wa Yanga uwanja wa Amaan Complex. Mara hii Young Africans wameamua kulipa fadhila za muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar marehemu Alhaji Abeid Amani Karume, ambaye ndo chimbuko la ujenzi wa jengo la makao makuu ya klabu ya Yanga pale, kwa kupeleka kwa mara ya kwanza mechi ya michuano ya klabu barani Afrika visiwani Zanzibar. Sasa Wazanzibari msiwaangushe wana Yanga, kwa heshima pia ya Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ambaye amekuwa ni mwanamichezo namba moja akisaidia kwa namna moja ama nyingine kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya michezo visiwani Zanzibar, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ili kuweka motivation, kuna goli la mama lile. Basi walioko Zanzibar wote leo waende wakaufanye uwanja, naambiwa tiketi zimeisha. Nimeona semaji alipoza sema sold out.